Wewe mzee vipi?
Ah, blaza. Freshi.
Hilo unatoa unapeleka wapi? Eh? Shati nimelifua halijakauka hilo. Vipi unatoa?
Yaani hapa naliangalia angalia kama limekauka ili nikalipige pasi, naja na mtoko fulani hivi muhimu kidogo.
Wewe mwenda wazimu nini? Yaani shati nimefua mimi ukalipiga pasi wewe utoke na mtoko wako. Una akili wewe? Wewe vipi wewe? Shati kwanza halijakauka hili. Alafu shati nimefua. Unasema unataka kulipiga pasi uende na mtoko wako. Alafu dogo jikaze wewe. Wewe vipi wewe?
Yaani nimepata tu dharura brother. Sasa si dharura tu navaa mara moja hivi, nikirudi mimi nalipikicha tena nali.
Oa, alafu sikia mwanangu. Unajua wewe mtu mzima saizi. Wewe unatakiwa ujinunulie unajua. Unatakiwa ujinunulie shati zako, ujinunulie kile kitu chako. Sio kwamba eti nguo zangu mimi wewe unachukua unavaa. Tena nafua mimi, nafanya kila kitu mimi, wewe unasema tu eti wewe una mtoko na mtoko. Mtoko wako mimi unanusu nini? Au mimi na faida gani na mtoko wako?
Yaani hata hivyo kiacha tu faida na mtoko wangu. Wewe brother wangu, kwa cha kwako wewe ndo cha kwangu. Mimi nikikitumia sio mbaya. Sasa kwa mfano mimi nikivaa shati ili nikaonekana nimependeza mtaani mdogo wako, au nimeenda sehemu nimeonekana mdogo wake fulani yule amewaka, uone kama ni sifa nzuri kwako hiyo? Hiyo itakuwa vizuri kwa sababu wewe si brother unajiweza. Mimi bado.
Wewe unajisikia unachokiongea? Eh? Au unaongea tu oh. Sikia, wewe mtu mzima saizi, usijione mtoto wewe. Wewe saizi inatakiwa umeki bukubuku zako ngapi kwa nunua hivi shati kama hivi? Kwani mimi nina shilingi ngapi? Mimi nimenunua laki shati. Si 2000 3000 tu hivi. Wewe inakushinda hela kama hiyo? Acha mambo yako, ajikaze mtoto wa kiume. Sasa kama unashindwa hata kununua shati za 2000 3000, demu unampa nini? Eh, hiyo mitoko unaenda kufanya nini? Yaani unatembea tu hauna hata buku mbili mfukoni. Acha mambo yako hayo.
Yaani hamna, kuna muda mwingine umeona brother, mimi sio kama vitu hivyo wewe unavyofanya mimi sivifanyi. Mimi vitu vingi navifanya humu ndani lakini sisemi wala siweki chochote rohoni. Mimi nafanyaga usafi humu. Mimi humu nafua hadi yaani sometimes nikiamua kufanya usafi nafua hadi nguo zako. Lakini wewe leo hii mimi kutaka kuvaa shati tu kwenda sehemu unaanza kuniambia mimi maneno kama hayo.
Yaani wewe kufua nguo yangu sio kwamba uivae nguo yangu. Kwani mimi wewe hata ukiumwa nini nashindwa kukufulia nguo yako? Sio kwamba eti ninavyokufulia au ninavyokusaidia kitu fulani ndo nikitumie kwa kitu. Kwa hiyo kufua nguo yangu au kufanya usafi haijalishi. Sawa? Wewe unaweza ukafanya usafi na unaweza ukaosha hata vyombo, unaweza ukapika ugali na kila kitu unaweza ukafanya. Kwa nini? Lakini ninachokwambia mimi ni kwamba umri wako unatakiwa na wewe ujinunulie, uanze kumekimeki vijelojelo, vibukubuku, unanunua mashati yako, unanunua boxer, unanunua sabuni ya kuogea, ndio umri uliofikia.
Sasa hapo si bado mifumo nikiiseti. Yaani umeona?
Mimi na mfumo gani?
At least wewe kama unaweza kununua shati ili ina maana kuna hata vitu vidogo vidogo. Hapo kwenyewe nilikuwa na shida na kwanza.
Kwanza sikia, saa hizi kwanza dunia imebadilika. Dunia sasa imebadilika, magonjwa ya ngozi kibao. Mimi nivae shati, wewe uvae hilo hilo. Mimi nipate utangatanga na wewe upate utangatanga, chumba kizima matangatanga. Ah. Wewe tafuta nguo zako, vaa kiafya, safi kabisa. Hii masuala ya kuvaa nguo mimi sitaki.
Alafu ukisema kiafya mimi wewe unizuru kwa sababu umeona DNA yako wewe na mimi ni DNA moja. Yaani wewe ni kakaangu wa damu. Kwa hiyo damu yako wewe ni sana damu yangu. Mimi wewe huwezi kunizuru. Kwa hiyo mimi hata nikitumia nini cha kwako, hata kama leo hii umekatia kiwembe kucha, mimi naweza nikakitumia mbona vizuri. Yaani hiyo yote kwamba mimi na wewe ni damu moja, hatuzuliani.
Hivi una akili kweli? Mbona uko kama uko sawa yani, hauna akili hata kidogo. Yaani damu yangu mimi na wewe iko sawa kwamba mimi siwezi kuambukiza magonjwa wewe.
Sasa unaniambukizaje wakati damu yetu si moja?
Ah. Ndio yangu sikia, mimi kukaushana koo sitaki. Mimi ndio nishakwambia. Vitu vyangu achana navyo kwa sababu nakuona kabisa akili yako sio ya kibinadamu wa kawaida. Yaani akili yako ina matatizo. Sababu haiwezekani unasema eti mimi siwezi kuambukiza wewe magonjwa eti kisa tunafanana sijui DNA sijui unafanya nini. Wewe kweli wewe ushakuwa na point ya namna hiyo? Sikia, mimi sitaki haya mambo. Yaani tuwe tu hatuambukizani, tuwe tunafanana DNA. Basi mimi tu sitaki nguo zangu zishobokee kwa sababu kwanza zinaweza kupauka. Sababu nguo nikiivaa mimi naifua haijapumzika, umeichukua wewe umeivaa, au haijapumzika nimeivaa tena mimi, inakuja kupauka nguo, inakuja kuchakaa, mimi sitaki.
Basi sasa hapa nisaidie tu jambo moja. Mimi leo hapa naivaa hii. Mara ya mwisho tu leo naivaa naenda. Nikishaenda, nikikamilisha jambo langu, mimi nikirudi naifua nairudisha hapa, siivai tena, labda ije nguo nyingine ndo nitaweza nikaivaa.
Sio labda ije nguo nyingine, yani kuanzia saa hizi ninavyokuambia. Nguo zangu sitaki uguse. Yaani kitu kinachoitwa nguo zangu. Yaani vitu vyote vya kuhusiana na majasho majasho yangu. Sawa, sitaki. Kwa sababu afu kiachana na hivyo, kingine kila mtu ana mikosi yake, kila mtu ana mabalaa yake. Kwa hiyo wewe kitendo cha mimi hapa, jasho langu mimi na wewe ukaja ukalivaa hilo hilo, mimi nikaja nikalivaa hilo hilo, mikosi yangu mimi ije kwako ya nini sasa?
Alafu kuhusu swala la mikosi, yani mikosi umeona mikosi inatokana na familia.
Mimi familia yangu na wewe nishakwambia ni moja, familia damu yangu mimi na wewe ni moja. Kwa hiyo hatuwezi kuzuliana kwa chochote. Yaani chochote kitakachokutokea wewe kwenye maisha, basi na mimi kitakuja kunitokea miaka ya mbele au miaka hii ya karibuni.
Wewe unatumia akili gani kufikiria? Kwa sababu unaongea kama umedondoka juu, yani tayari umedondokea kichwa. Kwa sababu haiwezekani wewe unasema kila mtu kwenye familia watu wanafanana. Wewe ushakuona watu wanafanana hata utajiri kwenye familia? Hujai kumuona mwingine anazaliwa maskini, mwingine anazaliwa tajiri, au mwingine anazaliwa na viungo timamu, mwingine mlemavu? Sasa kama ingekuwa watu wote wanaotakiwa wafanane, si wangekuwa familia inazaa vile wale vile matupu au matajiri tupu? Sikia mzee. Kiufupi, nguo zangu mimi sitaki kushirikiana na mtu. Pointi ya msingi ndio hiyo. Ukitaka kwenda kwa mademu zako, ukitaka kwenda nini, mimi na wewe sio mapacha. Nguo leo uonekane na wewe, kesho inaonekana na mimi. Mimi sitaki. Utaratibu huo sina na siuhitaji na sitaki utokee utaratibu wa namna hiyo.
Wewe brother, umeanza ubinafsi tu. Wewe sema tu kama mimi unanikataa nijue kabisa kwamba mimi hapa sitakiwi, kwa sababu wewe umeniomba mimi nyumbani, unasema huyu kashakuwa mkubwa sasa hivi asikaekae nyumbani aje hapa. Leo hii mimi nimevaa tu nguo zako hizi miezi kadhaa hii tumekaa hapa, unaanza kusema mara wewe nguo zangu zinapauka.
Nimekutoa nyumbani kukuleta hapa uishi kigetogeto ili uweze kujua mtaa unafanya unasema nini. Lakini kama unaona kama mimi nakunyanyasa, sawa, utarudi tena wapi? Nyumbani. Ukakae kule na baba na mama ili uone kama unaishi vipi. Kwa sababu nimekutoa kule, nimekuleta ili kichwa chako kikue, uanze nayo kujua kabisa hii buku ina thamani kiasi gani, jelo ina thamani kiasi gani, 200 ina thamani kiasi gani. Nguo yangu nikiivaa mwenyewe nimenunua kwa hela yangu ina utamu kiasi gani. Unataka kuvaa vaa tena nguo za watu. Mimi usela huo siutaki. Kama haiwezekani nenda nyumbani kakae na mama, katume vitunguu.
Basi fresh. Ah, mimi siendi, basi fresh.
Kwa sababu mimi unaishi kiume kabisa. Alafu unaona kama unataka kunipanda kichwani.
Hamna.
Kama vipi katekate nyanya nyumbani?
Sasa umesikia brother? Mimi hapa jambo moja tu nisaidie. Hii shati lako mimi silivai kweli.
Mimi sina idea.
Yaani mimi hapa nisaidie tu jambo moja.
Jambo gani?
Nisaidie 2000. Hapa nisaidie 2000 ili mimi nikitoka hapa nikifika pale pale najua pale nitapanda kibajaji, nikipanda kibajaji nabaki na buku jelo. Ile buku lile kuna viazi vile vya kupima vile wanapimaga buku mtaani pale, ili ninapoenda huko nikifika mimi nikikaa kaa na wadau nikipiga piga stori mbili tatu nabaki na jelo la kurudi mtaani. Nakuwa fresh. Shati lako silivai fresh.
Wewe sikia, wewe tembea kwa mguu bwana. Kwani unapoenda hata kilomita 20 hazifiki rafiki yangu. Unakuja unataka kutapata raha. Unatakiwa uishi kiume. Unatakiwa uishi kiume. Nguo zangu sitaki uzishike shike kabisa. Ngo nike kwenye jua huko ikauke.
Mimi fresh nampigia mama namwambia kuwa unaninyanyasa sasa hivi unaanza kuninyanyapaa. Poa, naenda ndani.
Hayo tena unaondoka ukifanya hivyo. Yaani ukifanya
Namwambia.
hivyo unatakiwa uondoke. Unaweza kunisemelezea mimi nalipa kodi yangu mwenyewe? Mama anajua mimi nakula nini? Wewe chizi eh?